Na bila shaka atakayeingia katika Ramadhani bila maandalizi mazuri, si ajabu haya mazuri na mema ya Ramadhani yasiyapate. Hivyo basi ni wajibu wetu kukumbushana, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili kila mmoja wetu awe achague njia ya kuipita, ima ajiandae vyema anufaike, au azembee na huenda asipate faida zinazopatikana katika Ramadhani. Ndugu zanguni, Ramadhani ni mwezi wa kheri tele na baraka nyingi mno, na hayo yanathibitishwa na hadithi iliyosimuliwa na Abu radhiyallahu anhu, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam idha qala, Mtume nabii wa Allah rehma na amani juu yake anasema, idha kana awwala laila min shahr Ramadan sufidat ash-shayatin wa maradat al-jinni, ikiwa siku ya kwanza kabisa ya usiku wa Ramadhani, siku ambao mwezi umeonekana ule usiku wake kabla hata ya kuanza kufunga, basi usiku huo majini, mashetani hufungwa na vitimbwi vya majini pia hufungiliwa mbali. Wa ghuliqat abwab an-niran, na pia hufungwa milango ya moto. Wa futihat abwabul janna, na pia huwekwa wazi na kufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, hautofungwa katika milango hiyo minane ya pepo hata mmoja, bali yote huwa inakuwa wazi. Wayunadi almunadi kulla lailatin, kuanzia usiku huo wa kwanza Ramadhani hunadi malaika miongoni mwa malaika kwa kusema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe uliokuwa ukitenda mema katika miezi mingine, zidisha mema katika mwezi huu wa Ramadhani. Wa ya baghi alsharri aqsir, na wewe uliokuwa ukifanya maovu katika miezi mingine, acha kabisa mambo hayo uliokuwa ukiyafanya. Wallahu walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulli laila, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha huru watu dhidi ya moto katika kila usiku wa Ramadhani. Ndugu zanguni, pia Ramadhani ni mwezi wa ghufran na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasimulia kutambia, as-salawatul khams wal jumu'ati ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratu ma bainahunna idha ijtunibatil kabairi, kwamba Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, Ramadhani au swala tano, swala moja mpaka swala nyingine, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, Allah husamehe watu madhambi mbalimbali ndani ya masiku hayo kabla ya kufika siku nyingine inayofanana hiyo, yani Ijumaa kabla ya Ijumaa nyingine. Ndugu zangu Waislamu, pia Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho ni mwongozo kwa watu wote, lakini hasa wale ambao ni wacha Mungu. Kitabu ambacho kilileta mabadiliko ya hali ya juu katika ulimwengu baada ya kuwa ulimwengu umezama katika zama za giza, zama za kutoheshimiana, zama za kubaguana kwa ikhtilafu zetu za rangi, ikhtilafu zetu za mali ama vipato, ikhtilafu za maumbile, kwa maana mwanamke dhidi ya mwanamume. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu akateremsha Qur'ani ikawa ni mwongozo na nuru na mwanga katika jamii na dunia kwa ujumla.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.